Alaikum salam. Alaikum salam.
Ikhwati akhawati, maudhui yetu ya leo, vipi utajiepusha na kibri? Kwa nini tutoe mada hii? Kwa sababu kibri ni pingamizi kubwa ya mtu kwenda peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud alladhi rawahu al-Imamu Muslim fi sahihi, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, hatoingia peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna hata mfano wa dharra, mdudu chungu au changarawe, mfano wa hiyo kiburi. Yani kukiwa kuna kibri hata iwe ndogo kiasi cha mchanga au changarawe au mdudu chungu, mtu huyu haingii peponi. Uona ni hatari kiasi gani? Kibri ni jambo baya sana. Kibri ni tabia chafu sana. Kama kuna vitu ambavyo Muislamu alitakiwa kuvisafisha katika moyo wake, nambari moja ni kibri. Mtume anasema haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna uzito mfano wa chembe ya kibri. Waliohudhuria mbele ya Mtume hawakuwa wanafahamu Mtume anataka kusema nini na ni nini kibri. Wakamwambia, ya Rasulallah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Ya Rasulallah, mtu huwa anapenda nguo zake ziwe safi, anapenda viatu vyake viwe visafi. Walidhani kwamba kuwa mtanashati ndo kibri, mtu kuwa smart ndio kibri, mtu kuvaa nguo nzuri ndio kibri, mtu kuvaa viatu vizuri labda ndo kibri, mtu kuwa amekoga ndo kibri labda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas, kibri sio hiyo. Inna Allaha jamilun yuhibbu ljamala, kama ni uzuri wa nguo, ni uzuri wa viatu vyako, ni uzuri wa mazingira, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mazuri na vizuri. Kuweni wazuri, vaeni vizuri, kuleni vizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbu ljamal, uzuri anaupenda Allah. Lakini kibri ni nini? Alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Unapoikataa haki, unapomdharau mtu, huwa umeufungua sasa mlango na ukaingia katika jambo linaloitwa kibri bimisraaihi, umejaa tele, kwa sababu zile nguzo za kibri tayari umeshazikumbutia. Mtume ana hadithi, katika hadithi nyingine anasema katika wakati wa Bani Israil, Nabii Musa, waligombana baadhi ya watu, mmoja akajifakhirisha sana mbele ya mwenzake, akamwambia ana fulanu ibn fulan hatta adda tis'atan, mimi ni fulani mwana wa fulani mwana wa fulani, mpaka akahesabu watu tisa katika wababu zake. Faman anta la umma lak, akamwambia wewe ni nani? Yani kwa maana kwamba anamdharau mwenzake, mimi mamangu, babangu, babu zangu, akataja mpaka tisa. We ni nani? Hufahamiki mama, hufahamiki baba. Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa ana hadithi anasema, Mwenyezi Mungu akampa wahyi mtume wake akamwambia, qul lahu, huyo aliyehesabu mababu tisa mwambieni, inna tis'ata alladhina dhakarahum kulluhum fi nnar, Hao watu tisa aliyowataja wote wako motoni, wa huwa ashiruhum, na huyo aliyotaja yeye ni wa kumi wao. Yani kama wewe kazi yako ni kuwadharau wengine, unajifaharisha na watu ambao hujui makazi yao yako wapi sasa huko katika ulimwengu wa barzakh, basi mpeni habari. Hadithi hii inafanana na ile hadithi ya Imam Muslim, mmoja aliposema wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi mnamwona fulani, Mungu hatomsamehe yule, yule hasamehewi kabisa yule. Yani kamkatia mwenzake hivi hivi, anasema hasamehiwi huyu na Mungu, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Mwenyezi Mungu akamtumia mtume wake ujumbe, man hadha alladhi yataalla alayya, nani huyu anayeapa yataala alayya, anachukua kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwasamehe watu, yeye ndo anakata. Nani huyo? Alla aghfiru li fulani, kwamba mimi sitomsamehe mtu fulani. Faqad ghafartu lahu, huyo fulani anayeambiwa sitomsamehe, basi kama mimi ndio Mungu ananijua huyu, mimi ndio mwenyewe mwenye kusamehe, mimi ndio mwenyewe kila kitu changu, mimi ndio mwenyewe kila kitu kinamalizikia huku. Faqad ghafartu lahu, huyo anayeambiwa simsamehe, nimeshamsamehe. Wa ahbattu amalak, na wewe unayesema wallahi sitomsamehe fulani, wewe ndo amali zako zote nimeziporomosha, huna kitu tena kwangu. Yani ma hamalahu ala an yaqula dhalika illa alkibru, hakuna lilomfanya huyu bwana kuwaona wenzake kwamba hata wakiomba msamaha hawasamehewi, kwa sababu kawadharau. Ni kiburi. Yeye akajiona kwamba kwa kuwa anasali, labda ana ibada nyingi, labda ana mambo makubwa amefanya, labda ana mali, labda kuna vitu lazima anavyo, basi vikampelekea vitu vile na neema zile kumdharau mwenzake. Na sisi katika Suratu Al-Hujurat, Suratul Akhlaq, ulama tafsiri wanaita, Mwenyezi Mungu ametuasa akatunasihi, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al-imani wa man lam yatub fa ulaika humul zalimun. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaum, wasiwadharau watu kuwadharau wengine, asa an yakunu khairan minhum, huenda wadharauliwa wakawa ni bora kuliko wenye kudharau. Wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, kundi la wanawake hili lisidharau kundi lile, huenda lenye kudharauliwa wao mbele ya Allah wakawa bora kuliko hao. Mwenyezi Mungu ndo anajua nani ana fadhila mbele ya mwingine. Ndio maana Allah akasema katika aya hizo za mwisho, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Kuna vitu mtu akiwa navyo automatically kiburi kinakuwa nje nje. Na ndio maana Qatada, mmoja katika wafasiri wakubwa wa Qur'an, alikuwa akisema man utiya malan au jamalan au thiyaban au ilman thumma lam yatawada kana alayhi wabalan yawma alqiyama, yani mwenye kupewa haya mambo manne alafu asijidogoshe, yani asitawadha. Na hii ni njia moja katika njia ya kutakhalas min alkibr, ya kujishusha. Anasema man utiya malan, mwenye kupewa mali. Unajua mali ndiyo inayotafutwa na kila mtu usiku mchana, mpaka wengine tunamkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu tupate mali. Wengine tunaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mali. Wengine tunahasimiana na watu wetu wa karibu, wazee wetu, Wake zetu kwa sababu ya mali. Kila kukicha mali ndio yenye kutafutwa. Sasa kile chenye kutafutwa na kila mmoja unapokipata wewe unaona kwamba umekipata kitu ambacho wengi hawana. Sasa kama hukutawadha inakuharibia. So man utiya malan, mwenye kupewa mali, au jamalan, au mwenye kupewa uzuri wa sura, au thiyaban, au mwenye kupewa nguo nzuri. Hivi vitu vyote vinaweza vikamchukua mtu vikamdanganya, vikamweka katika position ya kibri. Au ilman, kumbe hata elimu pia, ukawadharau watu kwa sababu wewe umesoma sana, ukiwadharau watu kwa sababu umevaa vizuri, ukawadharau watu kwa sababu una nguo nzuri, kwa sababu una uzuri wa sura. Na hili sana liko kwa wanawake. Mwanamke anapojua yeye ni mzuri, basi wanawadharau wenzake, hata wanaume, japokuwa sio katika akhlaqi zao sana, hutaka kuonesha ule uzuri wake ulimwengu mzima wajue kwamba huku kwa mwanamke mrembo, basi ikawa anawadunisha na watu wengine. Sasa anasema ukipewa hizi malan jamalan thiyaban au ilman thumma lam tatawadha, kisha usijidogoshe, yani usijishushe. Tawadhu kana wabalan alaika yauma alqiyama, hizi zitakuwa hatari siku ya Kiyama na itakuwa balaa kubwa kwako. Hiyo elimu uliokuwa nayo itakuwa balaa, hizo mali ulizokuwa nazo zitakuwa balaa, huo uzuri uliokuwa nao utakusababishia balaa, na hizo nguo na zote hizi. Lakini ukiwa na jamali na ilmu na mali, tawadhu ikawepo, anasema idha muliat kaffu llaimi min alghina tamayala ijaban wa qala man ana lakin karimu alqaumi kullama tahammala tawadaa wanhana. Anasema mikono ya limbukeni ikijaa utajiri, idha muliat kafu llaimi min aladha min alghina, inapojaa mikono ya limbukeni utajiri, tamayala ijaban, huanza kwenda huku na kule kwa kujiona. Waqala man ana, akaanza kusema ni nani kama mimi, ikampelekea kuwa na kiburi. Sasa sio ghina tu, hata ukipata cheo, ukiwa wewe ni mudir pahala fulani, ukiwa wewe ni kiongozi pahala fulani, hivi vitu kama hukuthubutu kuwa mutawadhi, vinazalisha kitu kinachoitwa kibri.